Ya swali hili si alihusiani na mchezo wa kesho, kwa hiyo ni hiari ya mwalimu aidha kujibu au kutojibu.
Ndamjibu, hamna tatizo. Najibu juu leo ndio siku ya mwisho tunakutana hapa Dar es Salaam. Jana tumepokea barua ya inatoka CAF. Ina mabadiliko ya mechi za kwanza za kombe za Afrika, Champions League wala CAF Confederation. Mechi zilikuwa zinatakiwa kuanza tarehe 11, 12 mwezi wa 8, lakini hizo mechi za mzunguko wa kwanza zitaanza kati ya tarehe 9 na tarehe 11 Septemba mwezi wa 9. Ni kusema kama wamesogeza nyuma mwezi mzima. Sababu wanazijua hapo, lakini tarehe za kukamilisha ITC za wachezaji ni kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Wachezaji wenye watakuwa na vibali ndio wenye watatumika kwenye mechi za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili, pia mzunguko wa tatu kwenye wenye watakuwa CAF Confederation. Sasa nikizani tungali na wakati, na pia hiyo tumelizingatia. Kuna mistakes zimetokea mwaka jana, tumelearn from hizo mistakes na tunaamini kama tutakamilisha kila kitu mbele ya wakati.
Asante mwalimu. Swali.
Nikizani tuko tunafanya assessment ya timu, tunafanya assessment ya wachezaji kwa ujumla, na pia tunafanya assessment, individual assessment. Tuangalia kila mchezaji jinsi amefanya. Lakini kitu kikubwa tuna imani na tunaamini kama overall wachezaji wenye tunao wamefanya vizuri na wameonyesha kiwango kizuri. Lakini pia tusisahau tunaenda kwenye mwaka kesho kwenye mashindano ya Afrika ya Champions League. Ni kusema ni level ingine yenye iko juu, na pia tunaamini kama ligi ya mwaka kesho itakuwa ngumu zaidi. Sasa kwa hiyo inabidi kuboresha, inabidi kuongeza challenges, kuongeza pia hata wale wachezaji wenye wametumika huu mwaka wasikae wanasema mimi fasi ya kwangu inajulikana, mimi nacheza kila mechi. Ni hapana, tunataka na yeye kila mtu aamke aone kama kwa kila position kuna watu wawili wenye wako sawa sawa level wala wanalingana kidogo, juu mtu ajue kama asipokuwa mwingine anaweza akaleta changamoto wala akafanya performance nzuri. Sasa tukizingatia hiyo, ndio tunafanya assessment ya wachezaji wenye tunao na pia wenye tunatakiwa kusajili. Wa kwanza mmemwona Lazarus Kambole, na tuna imani kama wengine watafata tukishamaliza ku assess squad yenye tunayo. Asante sana.
Asante. Jambo la Aziz Ki hapo. Karibu. Limefanyaje? Uliza swali, uliza swali.
Coach, labda Watanzania wanataka kujua na Wanasimba wanataka, Wanayanga wanataka kujua kuhusu swala la Aziz Ki.
Karibu mwalimu.
Nikizani gisi uongozi wa Young Africans wameongea, hilo swali litajibiwa na viongozi wa klabu, na tunaamini kama sisi kama Young Africans kama tunahitaji huyo mchezaji tutafanya nguvu yote apatikane, na tunaamini kama uongozi una majibu sahihi kwa hiyo swali. Asante sana.